Na katika kuadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni mwaka huu, mashirika ya kijamii na wadau wengine huko Kilifi walikusanyika na kupanda miti zaidi ya 600 ya mikoko kwenye ufuo wa Gastonia. Akizungumza na vyombo vya habari, Winnie Masai alidokeza kwamba lengo lao ni kuhamasisha wakazi kuhusu mazingira.
We want to create awareness around environmental issues in line with this year's theme, which is quite a wide mouthful, but very important. One is accelerating land restoration, building drought resilience, and combating desertification.
We need to increase the tree cover of Kilifi to at least even 20%. Ndo tuache haya mashida ya malnutrition, kwa sababu tukikata mti, nyasi haimei, wanyama wetu wanakufa, tunakosa chakula ya kukula, our crops are also not growing.
Nchi tumeona ya kwamba viumbe hai vingi ambavyo ni vya kiasili ya Kenya vimekuwa vikiharibiwa na watu wengi sana wamekuwa wakihifadhi vile viumbe ambavyo vinaletwa kutoka nchi za kigeni, ambavyo kama vile wakulima wengi ama mashamba mengi watu wanapanda miti ya blue gum ambayo huwa inaathiri sana ile ardhi kwa kuifanya inakosa ule uwezo wa kumeesha